Tukiwa tumejiandaa basi kukuletea mechi kati ya Chelsea na West Ham United.
Zuma kidogo jana atufunge, kama uliona boli lingine hapo.
Uliangalia Varane, Sancho na Cristiano. Ukipata kikosi kaa hiyo.
Tuchel alikasirika sana na ukaona alikazushia refari na akaweza kupewa kadi.
Mambo vipi watu wangu wa EPL mtaani, tunakujia moja kwa moja kutoka mtaa wa OJ Connection tukiwa tumejiandaa kwa udi na uvumba kukuletea mechi kati ya Chelsea na Leeds United. Magoli 3-2, mchezaji Jorginho Frello kutoka Italia akifungia Chelsea magoli mawili, naye Mason Mount akifunika msumari wa mwisho kwenye jeneza la Leeds United. Leo basi tunajiunga na mwanahabari mwenza kwa jina la Chacha Roberts ambaye atakuwa anaelezea zaidi kuhusiana na kipute hicho. Wiki imekuwaje?
Haiko poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, manake tuko uhai. Kesho Jumapili twende kanisani. Ya, na tunashukuru kwa neema.
Kweli. Leo umeshuhudia mechi moja ya kukata na shoka, mechi kati ya Chelsea na Leeds United, magoli 3-2. Kwa mara ya kwanza Chelsea wanaandikisha ushindi baada ya kucheza mechi kama 3-4 hivi. Unazungumziaje ushindi huo?
Unakumbuka mara ya mwisho tulipokutana wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, baada ya kucheza mchezo dhidi ya West Ham na tukapigwa magoli. Nikakwambia hii mchezo ambao unakuja lazima tu win. Na umeona leo lazima tungewin. Hata hivyo naweza ongelea mambo kadhaa ambayo wengine tunasema kwamba tumewin kibahati. Kwa hakika ni kibahati. Ukiangalia hatukuwa na shot on target zote zile kwa mchezo ambao tumecheza leo. Na wale wenzetu upande mwingine Leeds wamekuwa na shot on target, wamejaribu jaribu kupiga pale mashoot pale, Menda akajaribu kusaidia. Kwa upande wetu ukiangalia, hii nakwambia kuhusu striking yetu bado niko nakwambia lazima tutafutie njia.
Na unadhani Chelsea sasa hivi vile wameshinda magoli 3-2, unaona kwamba kuna hope ama kuna matumaini kwamba Chelsea watakuwa wamerudi katika zile njia zake za mbeleni za ushindi?
Ukiangalia mchezo hapa awali wa Chelsea vile Chelsea venye walikuwa wanacheza ni tofauti sana na mchezo ambao Chelsea wanacheza sasa. Hapa awali Chelsea tulikuwa na squad nzima, tulikuwa na wachezaji wote walikuwa kwenye mchezo. Tulikuwa na N'Golo Kante alikuwa anacheza vyema, kulikuwa na Chalobah pale alikuwa anacheza vizuri. Bado ukiangalia sasa kama tunashinda leo ni kibahati tu, yani lazima tumeshinda na hatuko hata na pressing yoyote. So bado tunakutana na Everton. Kocha amesema kwamba N'Golo Kante anaweza rudi siku ya Jumanne kutrain, bado Kovacic hatujui, Chalobah hatujui. So which means bado ukiangalia midfield yetu bado ipo chini sana. Ukiangalia hata mchezo wa leo midfield yetu na Loftus-Cheek alikuwa amechoka sana. Na hiyo ndio ambayo N'Golo Kante huwa anafanya vizuri sana, huwa achoki kamwe. Ile nakwambia availability. Ukiangalia county imepigwa ile ya Rudiger amesukuma hiyo jamaa kaenda kufunga goli la pili. Ukiangalia defensive walikuwa ameshatoka. Kuna balls kadhaa zimepigwa pigwa katikati, Loftus-Cheek hayuko. Yes, ni mzuri kwa kuhold, lakini kwa kawaida mid yetu kabisa iko. Na nimekuwa nikisisitiza kwamba ama wachezaji ama wa mashabiki wa Chelsea watakwambia inafaa Tuchel aende sokoni atafute wachezaji. Maanake kama hii imetufunza lesson, kwa sababu kama Kante anaweza umia, Kovacic hayuko, Chalobah hayuko, kwamba tuko na hawa. Sasa ikiwepo kama leo tungekuwa kwenye UEFA Champions League na tuko nao wachezaji, ama iwepo leo tungekutana na Manchester United vivyo hivyo, ama iwepo leo tungekutana na Liverpool ama Man City, basi tungesema mambo mengine.
Kwa hiyo unasema kwamba majeraha yameiponza Chelsea na labda matokeo 3-2 sio mazuri vile kwa timu kubwa kama Chelsea, labda mtu angesema vile, labda magoli kama 5 labda kwa mawili yangekuwa afadhali. Unazungumziaje defense ya Chelsea kwa wakati huu? Maanake inafungwa sana.
Hey, ndo nakwambia Alonso kidogo amezeeka. Azpi amezeeka, captain wetu Azpilicueta amezeeka. Ndio maana kuna Chalobah na kuna Hazard. Lakini pia nafaa tununue defense. Naona juzi wamenunua yule defender kutoka ni Denmark kama ni Hungary, kitu kama hicho wamenunua, atasaidia. Lakini bado defense yetu bado iko chini. So kidogo lazima tu invest pale kwa Pale kwa Alonso, maanake yuachoka sana. Azpilicueta pia ni mzee sasa, amechoka. So lazima tu invest. So defense tuko nayo sana ni Rudiger, ukiangalia ni Rudiger.
Kwanza hapo kwenye unasema kwa Rudiger. Unajua Rudiger inasemekana kulingana na jarida la 90 Minutes, unasema kwamba Rudiger amekubaliana na klabu kwamba ataondoka msimu ujao mwaka 22 2022. Sijui unazungumziaje kuondoka kwa Rudiger kutakuwa kumeiponza Chelsea, maanake yule jamaa anacheza sana.
Ningekutana na leo Rudiger ningemwambia ise, hata kama anajaribu kutoka lakini hatoki na madharau. Lakini nakwambia leo Wycliffe, Rudiger hatoki Chelsea. Huyu ndugu ametusaidia sana. Ukiangalia vile alikuwa anacheza mchezo, mtu ambaye anacheza na passion yake. Anasema hata kama basi ninataka kutoka lakini siwezi toka na madharau. Hii ni club ambayo nimechukua nayo UEFA, tunapambana pamoja. Haonyeshi madharau. Lakini ninachokuahidi ni kwamba Rudiger haendi popote pale. Huwezi ruhusu defender kama huyo sahi atoke Chelsea wakati ambao draw ya UEFA ni next week Friday. Hujui utapewa na nani pale. Unaona? Huwezi toka sehemu ambayo tunamhitaji kwa kiwango kikubwa. Premier League tunaenda second leg. Jana tunakutana na Liverpool. So
Na wajua tatizo ni kwamba Chelsea haitaki aondoke, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba iwapo hataongezewa hela basi yeye ataondoka.
na itabidi aongezewe hela. Hata kama ni Christensen kuenda, Alonso aende, lakini huyu jamaa aongezewe do. Kwa sababu ukiangalia leo anamtuletea penalties, two penalties, msanii anajituma, experience. Ukiangalia wase walikuwa na complain juu ya pena, bali hawaangalii experience. So ni mtu ambaye ana jitihada, anajituma, anafanya, anajua chenye anafanya maishani. Hapo awali nilikuwa nimeona statement ya Twitter yake Alhandle, akasema kwamba anafuata ushauri sana wa mama yake pia, kama unaona Twitter kama hiyo, akasema kwamba hata mamangu anataka nibaki Chelsea. So tunangoja ule uamuzi wa the owner Abramovich atuambie mambo vipi, lakini tunataraji kwamba atabaki, maanake sasa hatuna mtu mwingine defender, nani atakuwa hapa.
Kweli manake kipindi chote ambacho Rudiger akikosekana basi Chelsea huwa inatatizika sana pale nyuma. Naam, nataka uzungumzie mchezaji Mason Mount kwa mechi tatu ambazo amecheza tayari tunaona ana magoli matatu tayari. Unamzungumziaje tangu watu wazungumze kwamba huenda akaondoka Chelsea, huenda ataondoka Chelsea, lakini baadaye akaonyesha akakiss ile badge na kusema kwamba anapenda Chelsea. Unazungumziaje Mason Mount kwa wakati huu?
Sijui ataenda club gani yanashinda UEFA, manake ni kijana kutoka academy wa Chelsea, amecheza kule chini, Lampard akamleta huko juu. Ni mchezaji ambaye anajituma, ni kijana mdogo pia ako na vision, ako na maono, labda ameona. Pia kuondoka pia itakuwa ni pengo kubwa sana, manake hatuna mtu wa kumreplace hapo kwenye hilo pengo, unaona. So Chelsea kwa sasa tuko na scarcity of players, na nilikuwa naambia washikaji hivyo, tuko na scarcity of players. But unless tulete wale vijana wengine ambao tumepeleka loan akina Gilmour na akina Carragher wa Crystal Palace, lakini kwa sasa tuko na scarcity of players, tunahitaji yao experience kutusaidia. Mount amecheza UEFA, hakuna hiyo experience. So kwa hiyo ndogo ni jambo ambalo pia inatutia wasiwasi. Kwa nimekusikia Christensen anaenda. Christensen anaweza enda, huyu asaidie hata sana. Christensen anaweza enda, lakini kwa Mount na Rudiger kwa hakika hapo lazima klabu wapatie donge nono la mshahara, maanake wanafanya kazi, wanajituma, si vijana wa madharau, si kama yule kijana mwingine media Man U sitaki kutaja hapa, ambaye anaonyesha madharau.
Kweli.
Hapana.
Pale juu unaona kwamba Chelsea wanang'ang'ana sana, maanake sasa wapo nambari ya tatu bado, maanake Manchester City waliweza kushinda Wolves, alafu nani akaja Liverpool pia akaweza alikuwa anacheza Liverpool walikuwa wanacheza saa 12 pia wakaweza pia kushinda. Now unazungumziaje hiyo top 3 ama top 4 vile ipo kwa wakati huu Disemba ambao tunaelekea kuelekea katika ule mkondo wa pili? Unazungumziaje kupigana ama hiyo vita iko pale juu, unaizungumziaje?
Game kama la maana weekend leo timu zimeshinda kibahati. Ukiangalia Man City wamefunga na pena na Wolves walikuwa na red card.
Walikuwa na
Liverpool the same, Chelsea the same. So league ni tough. Sasa hii Man City iko 38, Liverpool iko 37, Chelsea iko 36, 1 2 2 2. So unajua sasa hii players wanarudi. Kama nilikuwa nakwambia sana Liverpool wako na shida, manake wachezaji watatu wanatoka. Hao ni key players. So sasa kila kocha ndani wa top 3 anajaribu asikosoe, yani asi fumble kabisa.
Na wanasema kwamba timu nzuri huwa zinajiondoa kwa matope, baada ya kuingia kwa matope zinajikokota mpaka zinajiondoa wakati maanake katika maisha kuna kipindi ambacho mambo hayataenda vizuri. Kama vile tu kwa kandanda. Kwa hiyo unazungumziaje Chelsea? Huenda Chelsea mechi ijayo wakaweza kushinda ama unafikiri kwamba ilikuwa kibahati tu?
Tuko na Everton Thursday. Alhamisi nadhani ni hivyo. Wamepiga Arsenal last game. So hii bado game itakuwa ngumu, itakuwa tough. Ukiangalia midfield yetu, not unless tu tumefanya kitu kingine, lakini itakuwa bado ni game ngumu, bado ni mchezo mgumu. Umesema kuhusu matope. Ni kweli ukiangalia Chelsea wakati Tuchel alikuja, hatukujua kama tungeshinda UEFA. Unajikwatua kwatua tu, unajipiga piga mavumbi, unasema basi kama imwake imwake, na kwa kweli ilimwaka, tukabeba UEFA. So bado natakwambia Premier League ni ngumu. Bado ni ngumu. Ni second leg, first, sorry, first leg inaisha hii December. Tuko na Wolves ambao tunaanza second leg nayo. So game bado ni ngumu. Hata Everton si wanaweza tupiga, manake Richarlison si mzee rahisi.
Na ukiangalia Leeds United wamekuwa msimu huu Leeds hawako vizuri kama last season. Maanake ukiangalia mechi zao nyingi hawajakuwa wakiandikisha matokeo mazuri, lakini leo wameipapura Chelsea wakawa wameisumbua sana nyuma. Unazungumziaje Leeds United?
Man City iliipiga, wafa wamekutana na sisi. Coach wa Leeds aliulizwa game, yeah, wakasema you're meeting so many big teams, you're Man City, Chelsea. So bado nimeona wako relegation zone, bado hawajaingia huko, so bado juu wamemaliza na timu kubwa wanaweza faulu zingine, lakini ni game hata wao pia lazima wajitafute kuingia, wabaki pale wanataka kubaki kwenye Premier League, yeah.
Na mchezaji Jorginho ameweza kufunga mabao mawili kupitia penalti. Amekuwa anakejeliwa wakati mwingine, anaambiwa wewe unaangusha timu nzima. Unamzungumziaje Jorginho kwa kipindi hiki ameweza kusaidia Chelsea kubeba ama kushinda ushindi huo ama kupata ushindi wa mechi hiyo ya Leeds United?
Nadhani nimekuambia kuhusu midfield yetu. Jorginho anang'ang'ana sana hiyo midfield kwa sababu Loftus-Cheek hata uchoka mapema. Hakuna siku ambayo Jorginho ameicheza na N'Golo Kante kwa amecheza hivyo. N'Golo Kante akirudi kwenye mechi ama hata Kovacic akirudi kwenye mechi, angalia vile Jorginho atacheza, atakuwa anaenda mbele. Ukiangalia leo Reece James alikuwa na bidi anakuja kwa sababu huyu jamaa anapotea sana, availability hakuna. Unaona? Loftus ni mtu wa kuhold ball, yes tukatae, lakini ni slow thinker, afikiri. N'Golo Kante anajua hii mpira ikipigwa mimi niko huko napatikana huko. Ukiangalia, ngoja nikuulize. Ushaona Chelsea, N'Golo Kante akiwa Chelsea, players wote wanaenda kama ni corner inapigwa, wote wachezaji wote wanaenda kwenye kufunga, lakini N'Golo Kante anabaki pale nyuma. Maanake ni kifaa ni fundi. Angalia midfield ikipigwa mpira wote ukipigwa katikati, N'Golo Kante anaharibu. Loftus-Cheek mtu anashika mpira alafu unamwachilia anaenda. N'Golo Kante hakuna siku boli imekuwa kwa miguu umtoe. Ni either wewe uende chini ama wote muende chini. Ama akutoe na aende. Loftus-Cheek si mse kufikiria afikirie. Kante akishika mpira aje fikiria nyuma. Akikuona wewe ndo huyu ndo huyu. Na anaingia na press. So Jorginho bado ukiangalia alikuwa anang'ang'ana sana kwa sababu Loftus kidogo bado mimi mpira wake haujaniridhisha. Na
Naam, na ukiangalia katika kambi ya Chelsea kuna wakati inafikaga Chelsea wanakuwa na yani wanakasirika kasirika ovyo ovyo. Ukiangalia katika hiyo mechi wakati penalti iliweza kufungwa na Raphinha, Chelsea walianza kuwa walitulia kidogo kidogo, lakini wakawa wana hasira hasira vile. Sijui unazungumziaje wakati Chelsea wakifungwa huwa wanashikwa na hasira alafu inaleta mood mbaya kwa kambi.
Ni kila game. Ukiangalia Real Madrid wanafanyanga hivyo, hata Manchester United wanakuanga hivyo, kwa sababu nakumbuka mchezo ambao umecheza, mmepigwa last game, mmetoka number 1, mlikuwa top of the table, tena mnataka mlose. So mtakuwa na hiyo tension, mtakuwa na hiyo tension kabisa. Na mkiwa na mtu kama Rudiger mwenye anataka kushinda, hata kama anataka kutoka, anataka kushinda. So ni kawaida ya mchezo, kawaida ya big teams. Ukiangalia Manchester United wanakuwa na hiyo. Kuna game fulani I think ni Ronaldo aliweza kufanya the same thing akapewa yellow card, ilikuwa game ya Liverpool. So ni kawaida ya games, ni kawaida ya mpira.
Na unazungumziaje Chelsea ikifika Disemba inasemekana inakuwa inasuasua kidogo. Unaona kwamba itakuwa na matokeo mazuri mechi zijazo? Chelsea itaweza kuandikisha ushindi tena ama hauna imani kabisa?
Last game nilikwambia tunashinda hii, hata hii Everton wasipochunga tunashinda.
Kwa hivyo Chelsea itaipiga Everton.
Tunashinda hii ya Thursday.
Next show kama nitakuja, nitakukumbusha. Nilikwambia hii game ya Everton, either tutoke draw ama tushinde. Hakuna haja. Kwa sababu tukipiga two games huku tumerudi, hatutaki hiyo bro. Hatutaki. Draw inatoka Friday. UEFA.
Kwa hivyo una imani kabisa kwamba Chelsea itapiga Everton kwa magoli mangapi?
Hapa tukiana last time nilikwambia ni 4 4-1, ilikuwa almost 4, iko 3. Hiyo game itatoka 2 ama 3-1.
2 ama 3-1.
Yeah, na utaniambia.
Safi sana, safi sana. Huyo ni mwanahabari mwenza kwa jina la Chacha Roberts akiweza kudadavua kwa undani mechi kati ya Chelsea na Leeds United, magoli 3-2, vijana wa Thomas Tuchel wakiweza kujikakamua na kuweza kuandikisha ushindi kipindi hiki ambapo wanasuasua. Naam, kufikia hapo basi sina la ziada ila nakuaga kwa msemo kuwa ukitaka kumla nguruwe mchague aliyenona. Kwa heri.